Sasa Ally atazidi kuharibikiwa. Mimi wakati Ally yuko pale Azam nilikuwa namuona hodari sana, anawasikiliza wataalamu pale, baadaye yeye anakuja anachambua. Alikuwa na mambo yake 10.
Mambo 10 ya.
Mambo 10 ya Ally Kamwe ambayo tayari nadhani sijui wakati ule alikuwa anaelekezwa na Zaka. Nadhani alikuwa anaelekezwa na Zaka, haya mambo 10 nenda akaseme. Sasa inakuwa kama mtu wa mimi nimelitengeneza ile jarida, alafu nakupa wewe ndo nakwenda kusoma lile shairi, utaonekana wewe ndo umetunga, kumbe mimi ndo nimetengeneza lile shairi, nimekupa wewe kalitoe. Kwa hiyo inawezekana yale mambo 10 ilikuwa sio ya Ally yale. Naamini
Alikuwa ya nani ya?
alikuwa anapewa. Kama yangekuwa ya kwake angekuwa anarudi nyuma kufikiria mambo 10 niliyokuwa anayazungumza ya sport, wakati timu kwa mfano Simba ikicheza mashindano ya klabu bingwa Afrika au shirikisho, alafu anatoa mambo 10 aliyoyaona kwenye mechi ile, angerudi katika ukurasa huo angekuwa na elimu. Lakini pale elimu alipo pale ameharibikiwa kabisa, sijui fedha zinamsumbua, manake hajawahi kupokea mshahara kama ule, na kulala juu pale ghorofani.
Au amelewa hela?
Inawezekana pale anapolala pale, manake amehama kutoka Mtongani kuja kulala hapa, sasa panamsumbua kichwani juu pale. Pale akilala pale bahari kule anaiona, Unguja anaiona, basi kuna mchanganya. Na ndo anaropoka ropoka maneno yale. Sasa mimi namuonya tu kijana yule aache, arudi kwenye sport. Kama yeye kweli amesoma football, make naambiwa sijui amesoma mambo ya mpira
Kocha. Ana kocha lesson D Pro.
D, yani C unaweza kufundisha timu gani?
Ni hizi ndogo ndogo vya academy hivi.
Vya academy. Ndio maana kumbe hana uwezo hata kufundisha timu daraja la kwanza.
Daraja la kwanza ufundishi na si.
Sasa basi ndio maana mtihani unampata. Ndio maana. Kwa sababu inawezekana hata hiyo kozi yenyewe alikochukua mwalimu aliyomfundisha alipata tabu.
Kwa TFF nao kumbe walipata tabu na.
Sasa pale TFF kuna walimu. Unaweza ukaja ukafundishwa na mwalimu ambayo pengine labda naye ndo anaanza kuchukua kozi. Sasa wewe utafundishika?
Kwa hiyo hali ya fundishiki.
Hafundishiki. Kwa sababu ye mwenyewe anajisema kwamba wao jeuri. Wanapotaka kufanya jambo lao, sisi jeuri bwana, ndo kauli zake. Hatuna jambo dogo sisi. Sasa haangalii lile jambo dogo ambalo mimi nashangaa Yanga sasa hivi wanaharibikiwa kuacha mpuzi puzi kama yule anazungumza zungumza maneno ya hovyo kuchafua brand yao Young Africa. Sio mahala pake. Sasa kwa ushahidi angalia hata kule alikokwenda. Sikiliza maneno atakayozungumza kule.
Na wamewaambia kule wanaenda kuchukua alama tatu muhimu.
Umeona? Yaani
Jana saa 9 wakati wanaondoka anasema wanakwenda kuchukua alama
mimi sikumsikiliza yeye, mimi nimemsikiliza Alex Ngai.
tatu.
Ngai ndo nimemsikiliza kwa sababu yule mtu wa mpira.
Ila Ally Kamwe
Wewe unamuona Ally Kamwe kipigo chote alichokipata hicho, ushamuona hata siku moja anawaambia wanachama wake tunaomba radhi? Ushaona kwenye ukurasa wote, ushaona amewaambia hivyo? Lakini Alex Ngai amezungumza hayo. Mjumbe Alex Ngai, mtu wa mpira. Jana anaondoka airport anazungumza maneno hayo wakati anahojiwa. Anasema kwamba nawaomba radhi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga. Kweli tumekosea, tumeteleza katika mechi tatu, mbili za ligi, moja ya klabu bingwa. Sasa mimi nazungumzia klabu bingwa, yeye anasema. Kwa hiyo hii moja tumeteleza, lakini tunakwenda huku tunataka kujitahidi na vijana tunawaambia wawe na mori wakatupe alama. Hakusema tunataka pointi tatu, wakatupe alama. Unaelewa maana ya alama?
hata moja ni alama.
Umeona mtu wa mpira we? Ndivyo hivyo inakwenda. Lakini yule mtoto tayari yeye kashajipa pointi huku huku.
Sasa si
Tena akajihesabu kwamba pale tunacheza mashabiki hakuna. Hiyo imekuwa advantage kwetu. Kwani wanaocheza mashabiki mle? Pale hawachezi mashabiki.
wanaume 11.
Wanacheza watu 11 na wengine wako reserve. Sasa usiseme mashabiki, wewe uliopo pale utakuja kupata ajabu baadaye. Hao mashabiki wametokea wapi? Si tumecheza mechi moja katika nchi hizo, labda wao ndo mara ya kwanza labda kucheza bila mashabiki. Tumecheza mechi moja sisi Pale uwanjani hapakuwepo mashabiki, lakini kulikuwa na kelele kama kuna mashabiki Nigeria, eh? Kama kuna mashabiki uwanjani, kwa sababu
Dhidi ya Rivers United. Nakumbuka.
unakumbuka eh? Iliwekwa mispika mle, alafu ile mispika zikawekwa sauti mle za mashabiki tu. Yule DJ aliyokuwa anaongoza ile speaker ama ile taarifa, yani mpira ukiwa unakwenda kwetu inafunguliwa sauti ya kushangilia. Ikiwa unakuja kwetu sisi tunawashambulia, anaweka sauti ya kuzomea. Sasa wale wanaweza hivyo katika mambo ya teknoloji, wanaweza, si wanachukua rekodi tu. Sasa asishangae pale akakuta nzumari zinapigwa kama kuna mashabiki uwanjani. Kwa hivyo Ali, mimi namuonya tena kwa mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu nadhani. Nimezungumza mara ya kwanza, nimezungumza mara ya pili, hii leo ya tatu. Aache kauli zisizokuwa za kimpira. Aache kauli za kunajisi wenzie. Si kesha tuita mai. Maneno chungu mzima. Na babake yumo. Hivi tungekwenda kumshika kwa mfano mimi na hasira, mimi ndio Simba, wewe umeniambia mimi mai na kushika na kudunda ngumi, angefanyaje?
Sasa utani wa jadi.
Ndio hicho sasa nimechukua mimi. Sasa utani umefika kwa babake, akamwambia wewe mtoto, ina maana na mimi mai. Si umenielewa? Babake muda wote Simba wa kulialia. Sasa huu ugali wakati mwingine usitufanye tulete mambo yasiyofaa. Kula ugali wako lakini uwe na heshima na watu. Si umenielewa?
Nakuelewa mzee.
Kwa hiyo Ali, nakuonya tena Ali Kamwe, popote utakapokuwa unakisikia chombo hichi, uache kauli za hovyo hovyo. Mbele zitakuja kuwa mbaya sana kwako, kwa sababu hapo ni maisha ya muda mfupi tu. Yanga ukwanza wewe, kaanza mzee Mangara marhumu hapo. Sasa hivi hayupo. Kaondoka na Dela wa nyuma ya klabu, wamemtoa uwani. Dakika mbili Yanga wanakugeuka. Juzi Nasoro alisema hapa wao hawana rafiki wa kudumu kama ilivyo nchi ya Marekani. Rafiki wao wa muda tu. Sasa watamvumilia, watamvumilia, wanakuja watampaza uso yule. Baadaye akirudi huko atakuwa mgeni wa nani? Kila mtu atakuja kumuona mtu wa ajabu. Zungumza maneno uwe na heshima. Zungumza maneno uwe na adabu na wazazi wako. Mzazi wako akikwambia kitu wewe sio baba naye, baba naye. Laana ya Mwenyezi Mungu itakushukia.
Mzee wangu, labda tumalize na hili hapa. Tumekwisha kuwazoea Simba popote atakapokuwepo ni ubaya ubwela. Wanakwenda kucheza katika ardhi moja, wanaanza Young Africans siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili anafuata mnyama Simba. Pengine tutarajie ule ubaya ubwela mtaenda kuupeleka kwenye ardhi ya Algeria kuicheza mechi ya watani zenu, maana msimu huu watakapoweka na nyinyi mnaweka, watakapotoa na nyinyi mnatoa.
Mnaitafsiri vibaya kauli hiyo. Kauli hiyo ya ubaya ubwela, kwanza sisi desturi ya kucheza mechi zao hatuna. Sio huko, hata hapa. Waga tunawaacha tu wenyewe wahangaike nazo, wakifanikiwa sawa, wasipofanikiwa shauri yao.
Kwa hata hapo huwa msicheze
Wala hata hatusumbuki. Tunasumbuka na nini? Tutachosumbuka naye kitu gani? Kwa sababu tuna Yes ndo wa kwanza kuanzishwa anavyosema katika nchi hii 35, sisi 36. Haya, tutizame kwenye mashindano ya Afrika, nani aliyeingia mara nyingi
mnyama Simba, Simba Sports
na aliyefanya vizuri nani? Sasa tunahangaika naye nini? Hata ndo twende tukacheze mechi zetu zake.
si ubaya ubwela,
Hatuna maana hiyo. Maana yetu sisi kwamba sisi wenyewe tumekushajirekebisha yale tuliyokuwa tunayafanya, sasa tumeona kwamba hayafai, sasa ubaya ubwela kwetu sisi. Kwa hiyo yoyote anayekuja sisi tunamfanyia ubaya ubwela. Kwa mfano Algeria sasa, sio kwamba tunamfanyia yeye, tunakwenda kumfanyia yule tena.
ubaya ubwela
Basi bahati sio mbaya, hatuchezi katika mji mmoja. Sisi tunakwenda mkoani, wao wapo pale.
wanaenda.
Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri,
Kwa hiyo sisi hatupati tabu. Yeye atapocheza sisi tunamwangalia kwenye video tu, kwenye television kama itaonyeshwa katika nchi yao. Maana nchi za wenzetu wengine wanakuaga na mipango ya fedha. Pale katika nchi yako wanakwambia hapa mechi haionyeshwi, itaonekana kwingine. Si umenielewa?
kuelewa vizuri.
Sasa kama wataonyesha kupitia kwao pale, tutaiona kwenye television.
Wala hatusumbuki sisi, sijui wengine waende huko. Sisi tunahangaika na kwetu kule.
Amwatumi wa bodi ya juu.
Wapo kule. Yaani hawapo pale, wapo kule toka juzi.
Wapo kule wa Simba. Wanasema hamwezi kuwatuma kwenda kwenye mechi za Yanga.
Wapo kule Mwanza mkoani tunakocheza.
Hawezi kwenda kucheza mechi za Yanga.
Ya nini?
Simkamilishe lile neno ubaya ubwela.
Sio kwa wao.
Mkiwa mnarudi kwenye ndege, mmoja kafungwa, mmoja kashinda.
Tutaporudi na wao tukiwa hapa ndio tunasema ubaya ubwela. Katika mechi zetu za ligi na ghasia na nini hapa.
Za kimataifa.
Hata kwenye ligi si hatuchezi mechi zao, tunawaacha tu. Kwani hizi hapa walizotandikwa tandikwa hapa tumecheza sisi?
Wao wanasema eti nyinyi na Azamu mmeungana.
Azam si ndo alikuwa rafiki yake? Msimu uliopita si ndo aliweka urafiki Azam, Singida na wao. Wakasema kwamba wao watashirikiana kucheza mechi zao. Sasa leo sisi tuwe rafiki wa Azam.
Ndio wanachokidai wao.
Hayo madai ambayo ndio maana nikakwambia kuna madai yao.
Wanasema nyinyi ndio mmewatuma waje, nyinyi Simba ndio mmewatuma Azam waende wakafanye vile ambavyo wanavyovifanya, na nyinyi ndio mmeenda kuwaonesha njia ni wapi nyinyi ambako mnapita.
Kina nani? Ndio maana Azam katoa malalamiko ya kufungua mashtaka ya kauli hizo zilizotoka za hovyo hovyo. Wewe uwanja ule ulikuwa unauita Mohamed wa tano kwa ajili ya Yanga. Bakhresa kama ikiwezekana atuuzie sisi, yani wao. Leo sisi tuwe, inatokea wapi? Wao wenyewe tu wamejivuruga. Sasa ukiangalia kwa mfano Tabora aliyempiga pale tatu. Tabora, kiongozi wa Tabora ni mtu mmoja alikuwa kiongozi wa Yanga ama mwanachama wa Yanga kindaki ndaki. Ndama mtoto wa ng'ombe ndo mwenye ile timu. Anajua namna gani hao kuwatandika. Kawashona. Azam mwenyewe si ndio wao alikuwa mbwiga yake? Kamtandika.
Kamuonesha njia. Kumbe ndio huko unapopitia.
Sasa sisi tumeingia wapi? Sisi mbona hatujawahi kumfunga Yanga? Kama sisi tuna uwezo huo, mbona sisi yeye Yanga hatumfungi?
Kwa nyinyi mnakiri uwezo wa kumfunga Yanga hamna?
Katika mechi zilizopita. Sio kwamba miaka yote hatujamfunga Yanga.
Kwa kamisi yes, ndio uwezo wa kumfunga Yanga kwa miaka hii ya karibuni hamna.
Ilikuwa sio hiyo inayokuja.
Kwa mkikutana naye duru la pili,
Sasa hapo ndio duru la pili sasa. Sio duru la kwanza.
maana wao hata kama anakuambia sisi waache kila mmoja ashinde za kwake. Ila tukifika tukishakutana atatupa zile tatu zetu.
Sawa. Si baada ya dakika 90?
Mtampa tatu zake.
Baada ya dakika 90. Alafu pale ndio itaonekana nani kachukua pointi tatu. Kwani mechi iliyopita si walitufunga?
Kaondoka nazo alama tatu.
Mchezaji gani wa Yanga aliyefunga Simba katika mechi ile siku ile?
Huoni kama Kijili alijifunga
Kijili mchezaji wa timu gani?
wa Simba.
Kwa hiyo pale hesabu imehesabika goli kafunga nani?
Kafunga Kijili.
Sasa limehesabika mchezaji wa Yanga na goli pale
Alama tatu kaondoka nazo nani?
kikanuni. Katika kanuni za mpira ndio iko hivyo. Lakini kama ingekuwa sio kanuni bila bila ile. Nasema hili inatakiwa watu wa mpira hawa wanaotengeneza hizi kanuni za mpira ama sheria za mpira waziangalie vizuri hizi kanuni. Mtu akijifunga usimpe yule pointi. Usimpe. Sasa wewe kashindwa kukufunga, striker wake hawakufunga, mabeki wake hawakufunga, anajifunga huyu beki wake, unampaje pointi yule? Wakati goli unalihesabu kafunga Kijili. Goli limehesabiwa pale kafunga nani? Kijili. Na hata kwenye rekodi ya bodi ya ligi iko pale goli la Simba na Yanga kafunga Kijili. Pointi unampaje huyu?
Aliyejifunga ni nani?
Aliyejifunga Kijili wa Simba.
Kijili alikuwa anapeleka mashambulizi upande gani?
Beki anayepeleka mashambulizi kule ni mshambuliaji.
Alikuwa anapeleka mashambulizi.
Beki hawezi kupeleka mashambulizi, beki anazuia. Katika kuzuia akakosea ndo kajifunga. Sio, umenielewa?
Hajakuelewa vizuri.
Sasa kama beki kajifunga wakati anatakiwa azuie, kajifunga inatakiwa afanye nini? Asipewe goli yule. Beki katika kukosea kajifunga. Sasa unampaje goli yule? Hizi kanuni waziangalie na hizi sheria hizi waziangalie huko duniani, watu wa mpira wajaribu kuziangalia angalia kidogo, wafanye marekebisho. Hivyo vitu ni dhahama. Hiyo ni dhahama kaladithu kalila lahmi.
Na Ahmed Ally anachokisema, anasema njooni tarehe 15 mfurahi.
Kiarabu inaelezwa hivyo. Nimekwambia hivi. Yaani hivyo vitu baada ya tarehe 15 Inakuwa ni dhahama kali, dhahama lkaladithu kalila lahmi. Waarabu wanakwambia hivyo, inakuwa ni dhahama kubwa itakayokuwa inatokea.
Na bado kuna chuma kingine nasikia
Ndio maana nikakwambia kwamba baada ya tarehe 15 itakuwa dhahama alkaladithu kalila lahmi,
hatari Simba hii.
itakuwa hatari mno. Kwa hiyo ni waase mashabiki na wanachama wa Simba tuturie siku ya Jumapili mapema. Sisi tu kama mtu mwenye kutaka kufanya maombi yako, pata udhu, kaa vizuri kuanzia muda ambao mechi nataka kuonyeshwa, basi chukua vyombo vyako, kaa angalia mechi, na huku unamuomba Mwenyezi Mungu vijana wetu wafanikiwe kama tulivyofanya Libya.
Shukrani sana mzee.
Haya, asante.